Lengo la sisi kama vijana kupata hii fursa, tulipata fursa tuitumie katika namna iliyokuwa chanya. Tulivyosema kwamba katika fursa hii pia itaweza kuwashirikisha watu tofauti tofauti. Katika WasafiBet kutakuwa kuna kaka zangu na dada zangu mbalimbali, na katika kuonesha kwamba lengo letu ni thabiti na sahihi kabisa. Na unajua huko katika mambo yetu ya shughuli zetu tofauti tofauti tunakuwa tuna timu zetu, tuna mambo yetu. Ni chachu tu, pengine wengine manyumbani wanaweza kuchukulia ni vitu serious na watu labda wana uhasama na uadui, lakini mimi naamini ni chachu tu, kama kwenye mpira watu wanavyobishana, Simba na Yanga wanabishana huku wanabishana hivi. Pia kwenye muziki kuna mambo yetu ambayo wakati mwingine watu wanaweza kudhani ni serious, lakini kwangu mimi sikuwahi kuchukulia serious. Na katika hii WasafiBet pia tumeshirikisha watu tofauti tofauti, kaka zangu tutakuja kuwaita hapa wote tuliokuwa nao, na lengo kama vijana wa Kitanzania ambao tunapenda maendeleo, tunapenda taifa letu, ni kuona namna gani tunazidi kufanya mambo makubwa na kuletea sifa na heshima nchi yetu. Mheshimiwa Waziri na wageni wote, maneno yangu machache kwa leo yalikuwa ni hayo. Atakuja mtaalamu wangu pia kuelezea vizuri kabisa namna gani wachezaji na washindi wanaweza kupata mambo yao.